Bwana wa majeshi, ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi
Dhabihu katika Shilo.
dhabihu kule Shilo.
Na wale wana wawili wa Eli,
Wale wana wawili wa Eli, Hofni na Fineasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko.
Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu,
Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu,
akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao, lakini Hana humpa sehemu mara mbili.
akawapa watoto wake wote, waume kwa watoto wa kike, sehemu zao. Mimi napenda sana hapo. Ile Bwana akampa mke, lakini pia akawapa watoto. Wakiswali wakitoka asubuhi kwenda kanisani, hata kujua watu wanapewa sadaka ama hawapewi. Magobole ya 500, achana hii habari, wape elfu elfu, elfu tano tano, elfu mbili mbili. Sio kwamba sadaka haijai kwetu, hapana. Namtengenezea mwanao msingi ulio imara. Amen. Sisemi kwamba toa sadaka ili kwamba pastor akale, maana sadaka sadaka. Na kutengenezea maisha mazuri. Amen. Amen.
Maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Alimpenda Ana, ingawa Bwana alikuwa hamjalia kupata mtoto bado.
Ila mwenzake humchokoza sana,
Ila Penina alikuwa mwanamke mchokozi sana,
hata kumsikitisha,
hata wakati ule pia kumpa huzuni na masikitiko,
kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
sababu Bwana alikuwa hajamjalia kuwa na mtoto.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka.
Tena mume wake akafanya namna hiyo katika dhabihu usiku mwaka hadi mwaka.
Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana,
Hapo yule mwanamke Hana alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana,
ndivyo yule alivyomchokoza.
ndivyo ambapo amemtoka kwamba hapo sasa unasali iko hivi. Nyumba yenyewe ndio hii hapa. Afya yenyewe ndio mgogoro. Kwa mtu mwenyewe hujampata. Uliuza uji toka lini nauza tu. Sijui uliuza mama mpaka lini. Wewe mwenyewe umeparama hapo. Lips na utafikiri umeweka vumbi, unakula vumbi. Unajua kejeli nyingi huwa zipo. Zipo sana. Zipo sana. Naambiwa huyu mtu toka ameanza kufanya huduma na nini? Anavaa paka na yeboyebo, anavaa suti paka imepata rangi nyingine kwa mgongo. Kejeli huwa ni nyingi sana, na Penina ni wengi sana. Wengi mno. Lakini usiku kwa sababu Bwana amekuandalia jambo lililo jema. Twende mbele.
Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
Basi kwa hiyo Yeye akalia asile chakula.
Elikana mumewe akamwambia,
Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalia nini?
Hana, unalia nini? Kwani huli chakula?
Mbona chakula haukili?
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Kwa nini moyo wako umekuwa na huzuni?
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Je, mimi siye bora kwako kuliko watoto 10?
Ndipo Hana akainuka.
Ndipo Hana akainuka.
Walipokwisha kula na kunywa
Walipokwisha kula na kunywa Huko Shilo.
huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye
Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kwenye kiti kama alivyokuwa amekaa Melkisedeki. Madhabahuni
wa hekalu la Bwana.
Ndiyo.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake.
Yule mwanamke alikuwa ni mtu mwenye machungu tu ili apate uzao ama watoto.
Akamwomba Bwana akalia sana.
Akafungua midomo akiomba Bwana akilia sana.
Akaweka nadhiri akasema,
Akaweka ahadi akisema, E Bwana wa majeshi,
Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu,
ikiwa utaangalia teso langu ama huzuni yangu hii,
ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka,
nje, na kunikumbuka,
wala usinisahau mimi mjakazi na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume,
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto
ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake,
siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani,
wala hatanyolewa kichwa chake.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana,
Ikawa hapo alipodumu kila wakati kuomba mbele za Bwana,
Eli akamwangalia kinywa chake.
Eli akamchunguza yule mwanamke kinywa chake, akamchunguza.
Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake.
Hana alikuwa akibwabwaja na kutamka vinywani mwake katika moyo pia na vinywa vikuonyesha pia kuongea.
Midomo yake tu ilionekana kama ananena.
Ndiyo.
Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
Eli akajua mwanamke atakapokunywa mvinyo kanisani, huwa anaongea ongea huyo, lakini hatoi sauti. Mimi naamini ningemwambia leo sister, mama unakunywa kiroba huko kanisani, angesema pastor nimechoka sasa. Wacha nikasali hapo safina hapo inabushwa siniletee balaa zake. Maana Wakristo wa leo sasa ni watu wa rafiki, lakini ana moyo namna huo. Hivi niambie tu pastor kuambia wewe uache kulewa kanisani. Kwa Mkristo wa leo angenyanyuka na asingekanyaga hapo tena, sipendi mbele. Asingekanyaga hapo. Sijui Wakristo wa leo wakoje jamani. Kristo wa leo ukimuonya anajifanya analia kwa machozi mazito, anajekia na uchungu. Halafu baada ya hapo akikupa mgongo tu harudi tena kanisani tena. Maana najua hii roho ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kweli usiwe nayo. Hata mimi nilikuwa pastor, mimi kuna wakati fulani pastor yangu Mungu alimpa kuniinukia kuliko maelezo. Lakini sikuwahi kubandua mguu kabisa. Sikuwahi kubandua mguu kabisa. Kwa nini? Najua nina kibali ya kusali mahali, alafu Mungu amenikubali nisali hapa. Pastor leo na portion yangu iko mahali hapa. Natoka hapa naenda kwa nani? Baba yupi ambaye anampenda mwana asiyemrudi? Yupo. Lakini wewe kwa sababu leo akili hazipo katikati ya maisha ya watu wa leo, akikaribiwa kidogo tu anasema, kwanza hilo kanisa siliende. Alafu Roho wa Mungu ameniambia nikasali kule Karantoni kwanza. Sasa hiyo Roho wa Mungu anainuka, anasingiziwa. Kwa sababu kwa kweli sijui kama watu wa leo kama ni wa mbinguni sijui. Najaribu kuwaza habari ya Hana. Pastor kumwambia mwanamke, wazi kunywa pombe, kulewa mvinyo asubuhi asubuhi saa 3 namna hii. Nataka hilo neno likupe funzo sana. Saa ingine pia ni kukata kibao, saa ingine pia vumilia alafu baki kanisani hapa hapa. Si ndio sister? Sasa tu ukiongea tu kidogo basi ameshashika na ghadhabu na kiburi. Ila kwangu mimi bora tu uondoke. Si ndio jamani? Kwangu mimi wewe endaga tu. Yaani ukaribiwa niko pale pale. Sio ndugu zangu? Ila ningependa ungebaki. Sababu na uchungu na utu na watu. Haleluya. Ingawa ukishika kiburi ukaondoka huwa sina haja ya kufuata kwanza. Twende mbele mama.
Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini?
Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Yaani maana yake umekunywaga hapo mpaka umeamua leo kuoneshea kanisani. Juliet.
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali piwa yako.
Ana akajibu akasema,
Ana akajibu akasema, angalia hekima ya watu wa zamani. Tuige leo, tuwe nayo leo. Tutabarikiwa na tutapokea mambo mengi.
Hasha bwana wangu.
Hapana bwana wangu.
Mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Mimi ni mwanamke ambaye nimehuzunishwa sana.
Mimi sikunywa divai wala kileo,
Sijawahi kunywa divai wala hata sijawahi kunywa kileo mimi.
ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana.
Ila kuona mazingira haya kwa kuwa nifanyaje? Nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana.
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa,
Usimwazie mjakazi wako kama ni mwanamke asiyefaa.
kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo ninavyonena midomo yangu kama vile mtu mnywa mvinyo.
Ndipo Eli akajibu akasema,
Eli akajibu akasema, enenda kwa amani,
enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako
na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako ulivyomuomba.
ulivyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni paka hapo tu, paka hapo tu. Funzo la leo, aone kibali, aone kibali, kwamba kama pasa ulikuwa umenikataa, basi naomba nipate kibali kwa yale ambayo basi umeyasema nipokee. Swali linakuja la funzo jioni ya leo. Nani leo kwa mzazi hivi akaripiwe hivyo alafu akavumilia mpaka apokee majibu? Watu wa Mungu tuongee kidogo. Yupo? Hello.
Yupo kweli? Kumbe saa Mungu anataka kukupa majibu na kutesti. Umemaanisha? Sasa nakwambia naona siku hizi umekengeuka, unakuwa umekuwa siku hizi ni agent. Mimi pastor. Nilikuwa kweli agent. Uniachia machozi. Si uende. Kumbe ilikuwa ni wakati wa wewe kupokea majibu, lakini upumbavu, ujinga, kudeka ikakufanya uache majibu. Hello. Nilishakwambia siku moja mtu mwanamke mmoja ambaye alikuwa anataka watoto. Akaja madhabahuni akamwomba Mungu ampe mtoto, kumbe ameweka pochi na simu na hajatoa sauti. Wakati Mungu ameshuka, alipoomba kama masaa matatu hivi, ikatokea wakati Mungu anashuka madhabahuni na moto mkali na watoto mapacha. Simu ikaita ya bosi wake. Alipochungulia kama ni bosi, hajasema hata ame, akakimbia wakati Mungu amefika hapa alipokuwa amepiga magoti. Akaipokea simu akafanya, akamkimbilia bosi. Sasa Mungu ni Mungu mwenye nini? Basi sasa bosi ndio mkuu kuliko Mungu, basi akapanda ngazi yake tena. Nani ambaye akijaribiwa hivyo ili Mungu ampe kibali? Unajua Mungu ni Mungu anayejaribu tena kwa moto. Hello? Mungu ni Mungu ambaye anachunguza viuno na mioyo hata kuijua nini mawazo yake. Jamani, si ndio sasa jamani? Sasa Mungu anapochunguza na kujaribu viuno na mawazo ili apate fikra zake, pale anaporuhusu temptation, anaporuhusu jaribu, I say, angalia usivae binadamu, utakosa vingi. Ili fundisho liwe kwako katika maisha yako yote. Sometimes Mungu anaruhusu jambo ili kusudi hilo jambo upate kustahimili, ndiposa upokee paseli yako. Na naamini hivi tumeshakula mara nyingi sana hivi vitu. Haleluya. Hata niseme hivi, Mungu hawekagi vitu vya kwake vya thamani mahali pa ovyo ovyo. Are you believe that? Naamini hilo. Hata wewe huwezi mwajiri mjinga mjinga. Ukimwajiri mfanyakazi aikujia saa 4 2 times, 4 times. Nafanyaje? Na?
Hana kazi.
Nafanyaje?
Hana kazi.
Namwambia adhie goradhie. Enda na uende. Ufai kazini wewe. Si ndio? Lakini akitokea mfanyakazi ambaye yuko strong, anasema masaa ya kazi, huyo ndio wa kuajiriwa. Kweli ama sio jamani? Ndivyo naye Mungu alivyo, haweki vya thamani mahali pa ovyo. Anachunguza viuno, anapima viuno, anachunguza mioyo. Akiruhusu jambo ukainua kiburi, I say, umekuwa na maji. Na Mungu anapima kwamba huyu mtu ana msimamo wa imani, na Wakristo wengi hapa wamefeli wengi. Liko jaribu ambalo limetokea. Anza kama mtu akwambia, wewe si mke wangu, aniletee bia. Tebia yangu hapo. Kama ni baba fulani jamani mimi nimeoga. Wewe. Unakimbia unachukua chupa kano. Fungua. Onja. Kwa sababu si ujinga wako, unajua alijaribu njia ya kwanza ukatii. Si ndio? Sasa kwa sababu Mungu amekasirika sababu umeshika. Anasema usiguse, usinuse, usionje. Usinuse pombe, usiguse wala. Kwa kuwa umejaribiwa katika kiwango cha kwanza ukakamatwa. Mungu anasema, aha, ushaniangusha. Tambua sasa uonje alafu tuone. Ukikataa kibao mpaka chini. Ukikataa unakuwa nyingine. Hujakaa unakuwa nyingine. Kwa nini? Hatua ya kwanza umeshindwa kumkiri Yesu ili anyooshe njia zako.
Kama mume wangu, kama leo ni kuachana, iwe hivyo leo, lakini pombe sikuletei. Nipigwe vibao 5 hata 10, lakini msomo ni huo. Nani wa hivyo sasa? Kwa leo. Je, ni yupo? Nasema mimi nipo. Nani wa hivyo leo? Wanawake wengi wamejaribiwa mahali hapa, vibali wamekosa manake wameshindwa jaribu. Akija tu mgeni, unaacha ibada. Mimi mgeni anakuja saa ibada kwangu, huo ni aje? Sio mgeni, ni aje kwa kuzimu. Upo. Na nikikutana naye namwambia, oh, very sorry. Stay for ibada now. So naomba ukuje siku nyingine ama tuende ibada tukiongea. Ndio msimamo wangu. Hiyo haiulizwi. Na siwezi kwenda naenda kuhubiri alafu atokee pepo, nasema shida pepo. Pepo achana na wale, wewe achia mtu, wewe ni kuhubiri hata mambo yako. Labda kuzimu siku hiyo imejua ujumbe wa neno la Mungu, ikaamua kunishia kwenye masuala ya mapepo. Sifanyagi hicho kitu. Sikakosa kibali. Mgeni anayekuja hata kama mama mkwe. Mama mkwe habari? Shikamoo. Ni saa ya ibada mama mkwe. Tena kwenye ibada turudi baadaye tufanye tuongee. Kama hataki kaa hapo sebuleni, simama mkwe, simama. Nani ambaye anaruhusu aonekane vibaya kwa mama mkwe lakini Mungu amuelewe? Ni vigumu sana. Penina akafikia mahali akamkifu sana Hana. Hana akawa na msimamo. Mungu akaruhusu kwa kinywa cha pasta. Hana akasema mimi Mungu wangu siwezi kumwacha. Akasema, usimwazanie mjakazi wako vibaya, wala usiseme kama mimi ni mwanamke mwovu ambaye nisiyefaa. Moyo wangu una uchungu sana. Hivyo hapa namuomba Mungu ili ajue haja ya moyo wake. Eli aliposikia yale majibu yenye hekima na ushujaa na uhodari, akamwambia mwanangu, pokea leo maradufu. Nani waleo namna hiyo? Ndio maana adui anapokonya vibali. Unaona mume wako abadilika kwa sababu wewe mwenyewe pia umekuwa shida. Haleluya. Mungu akupe neema na akupe msaada zaidi. Haleluya. Mungu akupe msaada na neema zaidi ili upate kuwa na msimamo. Kazini tu mwenyewe. Kazini tu. Ukitaka kuvaa, vaa yako ni vaa. Kuna makazi ambayo ni ajabu. Yaani huwezi kuvaa bila kuvaa vinguo vifupi na naambiwa ndio kazi, maana hizo kazi nyie ndio mnaovutia nani? Wateja. Kwa hiyo umekuwa kuku wa kwenda kuoneshwa kwa. Nikamwambia bosi, sikiza, mimi kufanya kazi hapa. Kama hii vazi ni vazi la kuvaa kimini, I don't need your work. Sitaki kazi yako. Kama Mungu akiniua maskini aniue, lakini siwezi kuvaa kuonyesha mapaja yangu mbele za watu. Hii ina sehemu maalum. Nani leo wa hivyo? Na ulivyo na shauku na kazi kama hayana. Unajua kuokoka, jamani, kuokoka ndugu zangu ni kujikana. Kuokoka ni kujikana. Ni wacha hii kujiweka. Unajua watu leo wamependa kuact sana. Sana kuliko maelezo. Kila mtu leo roho wa Mungu anaye naye. Hata unajua hadi kama unapima, tumekuwa na nafasi ya kupima. Mungu apewe sifa. Anasema zijaribuni hizo roho, pimeni na maana unabii huo. Mimi ukiniambia Mungu ameniambia, I said nitakupima kwenye ratili mpaka utashangaa mwenyewe. Kwa mazingira yako, kwa misemo yako, kwa neno la Mungu na kwa Mungu anaishi ndani mwangu. Alafu nakujibu kama hiyo ni akili yako na si tukuambia. Au ni kweli Mungu amesema hivi. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22. Wewe andika mpaka 27. Cha kidogo jamani.
Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari mdogo wa 22.
Twende.
Basi Eli alikuwa mzee sana,
Eli alikuwa mzee sana.
Naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatendea Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
Naye alisikia habari ya mambo yote ambayo naye waliwatendea Waisraeli. Ndiyo. Ndiyo.
Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama haya? Maana nasikia habari za matendo yenu
Nasikia habari ya matendo ya uovu wenu mabaya kwa watu hawa wote.
mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema.
Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari iliyo njema.
Mwamkosea watu wa Bwana.
Mwawakosea watu, watu wa Bwana.
Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu.
Mtu mmoja akikosa mwenzake, Mungu atamhukumu.
Lakini mtu akimkosa Bwana,
Lakini mtu mmoja akimkosa Bwana,
nani atakayemtetea?
mtetezi wake ni nani?
Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
Hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaangamiza.
Na yule mtoto Samuel
Yule mtoto Samueli, yule ambaye mama yake alitoa nadhiri kwamba hatanyolewa hata maisha yake yote, alafu atakaa madhabahuni.
akazidi kukua, akapata kibali,
Akazidi kukua, akapata kibali, akazidi kukua ndani ya Kristo, ndani ya Mungu, lakini akapata kibali
kibali kwa Bwana na kwa watu wengi na kwa watu pia.
kwa Bwana, kwa watu wema.
Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikukudhihirisha
Mtu wa Mungu akamwendea Eli, akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikukudhihirisha kwa nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako
kwa nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao?
walipokuwa kule Misri wakitumikia nyumba ya Farao?
Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukuzia uvumba na kuvaa naivera mbele zangu?
Je, sikumchagua yeye ili awe kuhani wangu hapa madhabahuni kwangu na kufukizia uvumba, kuvaa naivera mbele zangu?
Nami sikuwapa watu wa mbari ya baba yako dhabihu zote?
Uko mstari wa ngapi?
Niko mstari 28.
Mpaka hapo, nataka mpaka hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Samueli akakuwa kila wakati akimpendeza Mungu na wanadamu pia. Katika lugha namna hiyo akajipatia kibali. Shetani anapokonya kibali pale ambapo haumpendezi Mungu, pale ambapo pia katika wanadamu ambao unaishi nao unapata kasirani na wao. Na namna wewe utakuwa pia Mungu akupe neema kwamba unapoishi na watu usiwatie watu kasirani. Amina. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na nini? Na amani na watu na utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hawezi fanyaje? Kumuona Mungu, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa na amani na watu, ndiposa kibali chako kinazidi kukua siku hadi siku hadi siku. Kwa hiyo Ibilisi huwa anakuchonganisha na watu, lengo lake ni kuchukua kibali chako. Kristo Yesu awe msaada kwetu. Ni lengo lake ni kukupokonya kibali. Lakini ukiishi na watu vizuri, ukaishi nao kwa amani, ukaendelea kumpendeza na Mungu pia, nataka nikuambie kwamba kibali chako kitang'aa siku hadi siku. Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari ule mdogo wa 3. Samueli wa kwanza sura ya pili, samahani. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari, no. I'm so sorry. Samueli wa kwanza sura ya 20 mstari wa 3.
Samueli wa kwanza 20:3. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako.
Baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako.
Naye akasema, Yonathani asilijue neno hili,
Naye akasema, Yonathan asitambue nini maana ya maneno hayo,
asije akahuzunika.
asije akapata huzuni.
Lakini ni kweli aishivyo Bwana na iishivyo roho yangu, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti.
Lakini ni kweli aishivyo Bwana na ishivyo roho yangu, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipoona utesi umekuwa ni mkubwa sana, ikabidi amweleze Yonathani rafiki yake, mwana wa Sauli wa kwanza, kwamba Bwana amefika mahali amenipa moyo wangu, amenipa kibali kwako. Lakini Yonathani hakujua kwamba nini maana ya mithali hiyo. Kwa nini? Tayari Daudi alishategeshewa mtego ambao hauna urefu wa hatua moja wa yeye kufa. Roho ya maarifa ikashuka kwa Daudi, akamwambia Yonathani, Mungu amenipa kibali na moyo wangu umepata kibali sana kwako. Kwa hiyo fanya kitu. Fanya kitu. Hebu soma mstari wa 29, nasemaje? Mstari wa 29. Anza na 28.
Naye Yonathani akamjibu Sauli, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehemu.
Na Yonathani akamjibu Sauli, Daudi aliniomba ruhusa aende Bethlehem.
Akasema,
Angalia neno la maarifa ambalo Mungu ameshaweka ndani ya kinywa cha Daudi mbele ya Yonathani, limepata pia nayo kibali katika moyo wa Yonathani, akaanza kuwa mtetezi wa Daudi pale ambapo pia mauti imemkabili Daudi. Hello. Kuna wakati Mungu anakupa maarifa ya namna ya kutengeneza kibali kwa mtu ambaye anaweza pia akawa msaada kwako kesho. Hello. Kwa hiyo shetani asikufanye wewe na watu kutokusikiliza, maana yake kuna namna wewe pia unapokuwa na watu, watu ni mali ndugu zangu. Kaa na watu, maana watu ni nani? Ni mali. Amina. Ukikaa na magari utakufa. Ukikaa na pesa utakufa. Ukikaa na ng'ombe utakufa haraka. Lakini ukikaa na watu vizuri ni mali. Roho ya maarifa ikashuka ndani ya maisha ya Daudi chap. Nasema kwamba moyo wangu umepata kibali kwako, maana Roho wa Mungu amenipa kwamba wewe ndiye ambaye una kibali kwangu. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kwamba hakuna hatua urefu wa mita moja ama hatua moja ili Daudi afe. Mbale maarifa ya Mungu yakamshukia Daudi. Soma 28 29.
Akasema, tafadhali nipe ruhusa niende.
Akasema, Tafadhali nipe ruhusa. Anamwambia, unajua babake ameuliza kwamba wewe Jonathan, wapi Daudi? Manake ameshaweka mtego ili amuue. Naye Yonathani akatengeza pia mithali kwa sababu ya kile kibali. Akasema, Daudi akasema, tafadhali nipe ruhusa niende.
Kwa maana jamaa yetu
Kwa maana jamaa yetu
wanadhabihu mjini mwetu.
Wanatoa sadaka kule mjini.
Na ndugu yangu ameniamuru.
Na ndugu yangu ameniamuru Niende.
niende. Basi sasa, kama nimeona kibali machoni pako,
Basi sasa, kama nimepata kibali machoni pako, na kuomba niondoke,
na kuomba niondoke, nikawatazame ndugu zangu,
nikawasabahi ndugu zangu.
Ndivyo sababu hakuja mezani pa mfalme.
Ndio maana sababu hajafika kula leo toka jioni mezani mahali. Maana alikuwa tu akila ndio siku anakufa. Twende mbele kidogo.
Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Yonathani,
Hasira ya Sauli ikawaka juu ya mtoto wake wa kwanza Jonathan, akamwambia,
akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi asi.
Ngoja bwana kidogo kidogo. Najua mzee akasirika bwana. Anataka kutusha yule analojua yeye mwenyewe. Wewe mtoto wa mwanamke mkaidi. Najua bwana. Kwa sababu hasira yake kubwa, sababu anataka kumuua Daudi ili Sauli ashike nafasi ya Daudi. Hata ukipata kibali kwa Mungu, hata mtu akaamua kukuovertake katika nafasi yako, hiyo nafasi yako hataweza kuchukua mtu mwingine kamwe. Position yako ya kupata pesa hawezi kurithi mtu mwingine maadamu uko hai. Mungu akiahidi jambo la mafanikio kwako, hata mtu akikupiga kwa waganga atakufanyia kwa waganga, alafu utabaki kuwa hai ili umiliki ahadi za Bwana. Mungu asifiwe sana. Hata kama huduma ni yako alafu ikatokea mtu akaanza kupiku fulani fulani, sasa nikwambia ataangamia yeye, lakini uta still pale ili nyapo za Bwana zikapate kutimia. Haleluya. Manake Sauli anataka kwamba Daudi afe ili Sauli ndiye ili Jonathan arithi ufalme. Lakini kwa sababu Mungu ameshasema ndio kwa Daudi, hakuna mwingine wa kusema hapana. Mtu mmoja akasema, mtu mmoja akaimba akasema, panda ukazibe. Nakumbuka hiyo rekodi ya zamani.
Zimbukuku panda ukazibe. Mungu akiruhusu kwamba anakwenda kukuinua, nataka nikuambia kwamba hakuna wa kuziba. Sasa huwa mimi nasema na swali jamani, ndugu zangu, kama Mungu alimwambia Jeni kwamba madhabahu hii ndo nimeweka baraka zako, alafu Jeni akatokea mchungaji, Mungu akamtumia mtu labda akamkwaza ama akaongea neno gumu, alafu Jeni akaondoka. Nataka niulize swali jamani, hiyo channel yake itakuwa imeondoka naye? Na mnijibu. Maana Wakristo walio wana ule ugonjwa wa ukiro, upungufu wa nini? Kinga rohoni. Mungu anaruhusu mtihani ama zoruba. Na kwa sababu ya kiburi chake anahepa. Anakaa pembeni. Hataki jambo. Anakaa kanisani. Hamna shida, nini, nitakuja tu. Kumbe ameazimia asali wapi? Nyumbani. Anakaa miezi mitatu, anakaa mpaka mwaka. Alafu anaanza kusema sijategemea kama mchungaji angeweza kunifanyia alichonifanyia. Wewe endelea kubwa tu na najua kama mchungaji utakuja kufa muda sio mrefu. Kumbe Mungu ameruhusu wakati huo kwamba ni wakati wako wa kupokea majibu yako. Mungu akaamua kupitisha moto mahali pale. Alipopitisha moto tu, ghafla kwa sababu ya hali ya kumjua Bwana, ukashikwa na kiburi, ukakaa side. Ukakaa pembeni. Sasa nauliza, je, ni kama ameambiwa kwamba akuje hapa na ndio mahali ambapo chaneli yake ipo? Unajua Yakobo alipotoroka kwa sababu ya vita vya Esau na yeye, akaenda akalala mahali. Katika kulala mahali akaona ngazi imetoka katika kichwa chake imeenda mpaka mbinguni. Akaona malaika wanapiga upande mmoja wa ngazi wakishuka, wengine wakipanda, wengine wanashuka, wengine wakasema, sasa jamaa anapeleka visa gani hapa? Najua alipomaliza maono ya malaika wakipanda na kushuka kwamba ndio ilikuwa wakati wa majibu yake kwamba nitakutetea. Najua James akasema, akatengeneza madhabahu mahali pale, akaweka nadhiri kwamba Mungu, endapo utatembea na mimi huko nako na ukanifanikisha, Mungu sitakuja kukushukuru na kutoa dhabihu yangu mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Tuliona kwamba alipoenda kwa Laban miaka 7 akatapeliwa, akakaa miaka 7 nyingine na akapata kile anataka. Unajua alipofanikiwa hakuacha pale ambapo Mungu alimuonekania, akaja akatenda madhabahu mahali pale, akamjengea Mungu hekalu na pia akatoa dhabihu. Kwa nini? Ndio mahali ambapo Mungu ameamua kwamba ni channel ya kupokea baraka. Akamwambia kaka yake Esau kwamba Esau, bwanangu, usiende, mimi na kondoo waliozaa jana, watu wangu pia ni wadogo, nipe tu nitakufuata. Kumbe alitamani pale alipowekea nadhiri ili amtengenezee Mungu madhabahu mahali pale, ili amwambie Mungu, umekuwa na mimi hapa, ndipo nimemuona Bwana, hata nimshukuru Mungu mahali hapa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui kama jifunza kitu. Soma, songa mbele, msomaji.
Akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi,
Akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi.
Asi.
Eh?
Wewe mwana wa mke mkaidi asi.
Muasi, eh? Twende, sio chana.
Je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako?
Matusi kabisa ya nguoni. Tena hasira ya mtu fedhuli. Matusi ya nguoni. Kaambia wewe ni upumbavu wako na uoga wako tu. Mtoto wa mwanamke mkaidi. Mwanamke mwasi. Tena mbele.
Maana wakati wa mwana wa Yese, akiwa hai juu ya nchi,
Wakati wa mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, akamwambia Daudi angali akiwa hai, huwezi kupinga kushika ufalme.
Wewe hutafanikiwa wala ufalme wako.
Mbona Bwana Mungu hafosi wake, ndugu zangu. Kibali cha Mungu ni mwanana. Akisema utakuwa hivyo, lazima uwe hivyo hivyo. Oh, haleluya. Ndicho Mungu ametamani wiki hii ujifunze, ili ufungue akili, ili uongeze maarifa na fahamu. Anataka chakula.
Cha mashujaa ukitafune, ukile vizuri, kipate nafasi juu ya maisha yako. Baraka za Mungu zangu hazifosiwi. Huwezi kufosi kuacha kusali eti ukae kwenye kibanda kama kenge wakati wa ibada. Hazifosi baraka za Mungu. Unakaa kwenye genge unaanza kitunguu na onion na ndizi laini, haitaenda wakati wa kumwabudu Mungu. Haiwezi. Kama ndio manchotea mantilie, utakaa utakula ukienda na watoto wako na wale uliopika kule hotelini. Maadamu tu ni saa ya kuabudu. Mungu afosiwi. Haleluya. Na hawa watu utasikilizia tu baraka zitawavuka zikienda mbele zaidi kuwakuta watu wengine. Lazima ushike adabu kwenye masuala ya kuabudu, sababu Mungu ni Mungu mwenyewe. Kisha kama kwa baba nimepata wageni. Yaani unaona mshirika anakuambia, baba nimepata wageni na nilikuwa na ndio masaa nakuangalia. Sema yani mjinga ningemvutia hedi moja hapa mpaka apige chini, lakini sasa basi sababu niko kwake tu au niko Mungu alinipa ni ugombani. Acha nite lijinga hili tu mimi niishie zangu. Haya mama, Mungu akubariki, baba Mungu akubariki sana. Nasonga mbele. Maana uelewi, yaani wewe ni kondoo wa makamasi, uelewi. Hujielewi hata kidogo. Eti kaja mgeni saa ibada. Mbona asifike saa 9 au saa 7? Ili ujue umekamata kwa sababu wewe ni mtu wa ajabu sana. Hebu fungua leo ufahamu.
Amen.
Mungu ape sifa. Ni kweli umetubu wiki nzima. Mungu anataka akufundishe maarifa ili upokee kibali ya kubarikiwa. Twende mbele kidogo.
Basi sasa, peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa.
Basi sasa peleka ukamlete kwangu. Maana ile nilichokiazimia kwa siri kumuua Daudi nitamuua waziwazi.
Yonathani akamjibu Sauli baba yake, akamwambia, auawe kwa sababu gani?
Yonathani akamjibu baba yake Sauli. Aha. Akamwambia, kwa nini auawe?
Amefanya nini?
Kafanya kosa gani?
Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga.
Yaani baba alikuwa ni shida. Sasa bora amue huyu mtoto wa mwanamke mjinga. Ngamtupia mkuki.
Basi Yonathani akajua ya kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi.
Ndipo moyo, maana unajua alipoambiwa kwenye ile kitabu cha Samuel wa kwanza sura ile ya pili 22, alipotamka Daudi hayo maneno hakuwa anayajua. Unaelewa kwamba Jonathan, moyo wangu umepata kibali kwako, nayo ya kupasa ufike mahali ufanye kile ambacho Mungu anakuambia. Maarifa yale yaliposhuka ikatunga mimba ya kutetea katika maisha ya Jonathan.
Amen.
Sijui Mungu amekutungia wapi mimba ya kutetea mtu mwingine, mimi sijui. Kuna mahali Mungu amekuweka mahali ili uwe mkombozi wa mtu mwingine.
Amina.
Kuna mahali Mungu amekuweka ili uwe ni mtu wa kumvuka mtu, kumvusha mtu mwingine.
Amen.
Wewe ni kama ladder. Wewe ni kama ngazi ya mtu mwingine kwenda mahali pengine. Wewe ni forklift ya kumnyanyua mtu, kumvusha, kumpeleka mahali pengine. Mungu apewe sifa. Haleluya. Wewe ni kama bridge. Wewe ni kama daraja la kuwekwa ili mtu mwingine akanyage asonge mbele. Ndio kazi Mungu alokupa ili akubariki. Sasa unapomwona mwimbaji anaimba na anafanikiwa, badala ya kufika mahali kutazama namna ya kumfanikisha asonge mbele zaidi, unainua pua juu. Unaanza tena chini chini. Mtu anafanya huduma fulani, alafu unaanza kuinuka kama kwa nini afanye? Hii nafikiri hii itakuwa, hii itakuwa, hii. Unajua wanadamu bwana. Siku moja mapacha wawili, Eldad na Medad kwenye Biblia, na Yoshua na Musa. Medad alipotoa unabii wakati Yoshua hakuwa hemani, isipokuwa alikuwepo Medad na Eldad na Yoshua. Yoshua alipoona unabii umeshamiri kwa Eldad, Medad akanyanyua mbio akamwambia Musa, njoo maana kanisa linaharibika. Cheki watoto wale mapacha wanatoa unabii na wakati haupo. Musa akamwangalia Yoshua akamwambia, Yoshua, imetoka wapi roho ya wivu Kuona wenzio Mungu anawatumia alafu unanikimbia kuja kuniambia umbea wako. Kwani roho ya wivu imekuinukia? Waache Beda na Eda wafanye kazi ya Mungu, naye shika ya kwako. Hii roho ipo makanisani, ndugu zangu, ipo makanisani. Mtu anatumiwa vizuri alafu anaanza kuinua vigenge, anaanza kuinua maombea umbea wako tu. Nafikiri hii na panda imeshuka, panda imeshuka. Pokea chakula cha mashujaa ili ukue. Kula mana ukue. Haleluya. Uache utoto, kuwa mtu mzima, usonge mbele. Ehe.
Basi Yonathani akaondoka pale mezani mwenye hasira kali, wala hakula chakula siku ya pili ya
Akaondoka pale pale mezani mwenye hasira kali, akasopya na ugali wa jioni mwingine,
kwa sababu alimhuzunikia Daudi sana,
kwa sababu alimhuzunikia Daudi sana,
na kwa sababu baba yake amemwaibisha.
na kwa sababu baba yake amemtukana na akamtukania mama yake. Najua hata niseme ufunuo tena. Kubali kutukanwa kwa sababu ya mambo ya kimungu. Kubali kudhihakiwa. Kubali kuambiwa wewe haufai kwa sababu ya mambo ya kimungu. Ole wake mtu yule ambaye anajihami asionekane vibaya wakati anaendelea kuharibu mambo ya Mungu. Anatiwa na damu hata kumtii Mungu. Heri mimi niitwe na kiherehere, lakini nifanye kazi ya Bwana. Mungu apewe sifa. Heri niambiwe umetekwa, lakini nifanye kazi ya Bwana. Heri niambiwe kwamba unakwenda kujibebisha bebisha kudeki madhabahu, lakini hata nifanye kazi ya nani? Nifanye kazi ya Bwana. Haleluya. Hapo ndipo tamu sana. Heri uambiwe kwamba naona unapanda vipikipiki saa 10 kwenda kufanya usafi huko. Heri nikejeliwe, lakini nifanye kazi ya Mungu. Heri niambiwe mwanaume mseto mkubwa hivi unadeki choo, una hata haya, hata nideki choo Mungu anipe kibali kuliko wanadamu waniseme. Unajua watu wa leo wameacha wokovu, wameangalia matakwa ya wanadamu. Watu wa leo wameacha mambo ya Mungu. Mtu leo akiambiwa dose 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 dose, wanataka kumchezea Mungu, hebu acha mbele. Nani akasema mbele ya watoto? Huu mbavu kabisa. Kama wewe ni bosi ni kule kwenu. Kama wewe ni mama ni kule kwako na watoto wako. Kama wewe ni askofu ni kanisani kwako. Kama wewe ni handsome ni kule kwenye mtaa wa kwenu. Kama wewe ni mheshimiwa ni huko kwenu. Ukifika nyumbani kwa Bwana, cheza mpaka nguo zikudondoke kwa ajili ya Bwana. Changapi watu wamekaa kisafi tu hapo, pia chezea Mungu amekaa kama vibuyu tu hapo. Nafikiri mishumaa ya Pasaka. Lakini zamani ulikuwa unasema muziki kama kwa utafikiri chizi. Ile enzi ya muziki ile mtaani kwenu. Mtoto anaseruka paka paka unasema Mungu ni huyu ni kilo ama alikuwa ni nani? Mimi nasema kwamba kwa zamani zile kama mlivyotoa viungo vyenu zamani za enzi ya uasi, anasema na sasa katika enzi ya nuru mtoe viungo vyenu maradufu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ndivyo Mungu anavyosema. Lakini leo nakuja hapa kuletea ujinga ujinga hapa, eti unaambiwa ucheza sasa mimi ni mchungaji. Nasikia funga, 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 funga. Fanya mstaarabu mbele za Mungu. Unajielewa kweli wewe? Eti funga. Leo kuna sababu anaangalia watu, natembeza macho. Angalia sana, angalia na lile lingine na blue. Mjengo mama lilivyokaa. Sasa wewe Mungu. Huu rasi naye muone. Kuna amevaa gauni ya nguvu alioni. Mwanangu ukivaa kimasai ukiambiwa msifu Mungu unakuja na unaweka namna mpaka watu wanasema kweli huu ni Maasai kabisa.
Ni kwa sababu ya ustaarabu. Why? Sasa kwa sababu tufunga. Hivi unajua Mungu anapokuangalia huko mbinguni mpaka anasema huyu au ana Mungu mwingine. Unajua saa ingine pia iko hivi. Ukiona pia mke wako saa ingine pia hata hakuchemshi maji ya kuoga, hakuandalii nguo ya pasa, hakupasi nguo, wala hata haandai, wala hata saa chakula anakuambia nenda kapakue kwenye hotpot. Wewe jifunze kwamba huyu mwanamke au ana mwanaume mwingine nini? Maana yake hata hajishughulishi, saa ingine hata hakulishi. Sio jua na waibu zako za kijinga. Saa ingine hata yani maji hata ashughuliki na maji, yani hakuambii unaoga ama uogi. Ukiamka ukivaa nguo bila kuoga utajua wewe si mtu mzima. Mtu mzima ovyo, utaenda mwenyewe kwa hiyo. Mama hata hajui kupasi nguo ya mume wake. Sasa ukasema Mungu wangu, au mwanamke. Sasa kama tu atawaza mwanadamu, je Mungu? Kwamba au labda anataka ndombo ya sori ni kule nyumbani, unachezaje hapa kwangu? Nyako nyako konya, nyako nyako konya. Au labda ndio imemuiba nini? Fungua ufahamu. Unapokuwa katika nyumba ya Bwana hata ustaarabu. Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, anataka asifiwe, anatakiwa achezewe, anatakiwa aabudiwe katika roho na kweli. Kwa mtu naye ni mwimba sifa, ni mtu wa praise. Saa ya muziki unapita na gitaa nzuri imekolezwa na Bryson. Alafu baada anacheza kama vile kibuyu. Unaweza sasa kama utafikiri mbao tumechomekwa. Alafu anasema mimi ni mwana praise. Alafu na yeye alipo na ana taibu hata kidogo. Eti na amekaa hapo kama kamshumaa kapasaka. Kwa hiyo sasa anaanza funga. Na imeachwa muziki uliotuka mahali hapa. Hajikusaki. Mtu anaserebua hapo bora sikia kweli mtoto Mungu ambariki zaidi. Yaani amekaa tu. Kwa mfano utafikiri mwizi. Eti naye ni mwana praise. Mwana praise waje naye. Naye anafuata. Mungu akurehemu. Mungu akurehemu sana. Alikubali kutukanwa lakini amfiche mnaziri wa Mungu. Alikubali kudhihakiwa lakini Daudi asife. Na amepambana mpaka dakika ya mwisho na Daudi hakuuawa. Ukisoma huku mbele, baadaye Daudi alikumbuka ule uhisani wa kibali alichompa Mefiboshethi, akafika mahali akarudishiwa mali ya babu yake, mali ya baba yake na ya ukoo wa kwao, akaanza kula meza moja na mfalme. Mungu apewe sifa. Wekeza kwa ajili ya wajukuu zako Bwana. Fanya kazi ya Mungu sio kwa ajili yako, ni kwa sababu ya vijukuu na vinengena ambavyo itakuja baada yako wewe. Mefiboshethi ambaye alikuwa mlemavu akala meza mle na wafalme na mashamba yake akalimwa na akapata utajiri mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu baba yake Jonathan, kwa kumlinda masihi wa Bwana. Mwambie mwenzako, wewe ni mlinzi, wewe ni mlinzi wa masihi wa Bwana. Au wewe ni muuaji wa masihi wa Bwana? Si umwambie bwana, umemwangalia tu macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamda nao kananikimbia sana. Haleluya. Haleluya. Andika pointi. Jitahidi kujipatia kibali kwa watu wengine kwa njia ya kutenda mema. Jitahidi kujipatia mema. Hello. Hello. Jitahidi kujipatia kibali kwa watu wengine kwa njia ya kutenda mema, pasipo kuangalia mazingira, bila kuangalia mazingira. Jitahidi kujipatia kibali Kwa njia ya kutenda mema kwa watu wengine pasipo kuangalia mazingira. Kuangalia mazingira lina maana kubwa sana. Kwa nini? Ukitenda jema kwa mtu unajipatia kibali. Amen. Ukitenda jambo jema kwa mtu, amen, unajipatia kibali kabisa. Ukifanya jema hata kwa mchungaji unajipatia nini? Kibali. Na katika kibali ndio kwa sana kibali kwa mchungaji. Ukikosa kibali kwa mchungaji umekwenda na maji. Watu wa Mungu, niwaambie wazi. Nasema katika roho wa Mungu, ukikosa kibali kwa mchungaji, wachana nao manabii. Ni watumishi wa Mungu kwa sehemu ya unabii wao. Wachana na habari ya wainjilisti. Aliyepewa kanisa, aliyepewa uthamani na amana ya kanisa ni mchungaji. Mtume anafungua anaondoka. Kwa desturi ya Kibiblia, wachana na habari hizo. Hizo ni kule moto moto wenye kuwaka sana. Ndoa na kanisa. Akisema kanisa sio jengo hili, ni watu. Mungu apewe sifa. Yeye ndiye amependa. Akisema kwamba ikawa nini? Matatizo kwenu. Maisha kwako. Na magonjwa mengi leo ni kwa sababu watu hawana kibali kwa makuhani. Ni wajuaji kuliko maelezo. Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 16. 23. Samuel wa kwanza 16. Soma haraka haraka.
Yese akatwaa punda
Yese akatwaa punda
wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli
wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe.
kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake,
Daudi akamwendea Sauli, akakaa mbele yake, akasimama mbele yake, naye akampenda sana,
naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake.
naye akapata kuwa ni mtu wa kumchukulia silaha zake.
Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese,
Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, afadhali, tafadhali
akasema, afadhali, tafadhali, mwache Daudi asimame mbele yangu,
mwache Daudi aje upande wangu, akae kwangu,
maana ameona kibali machoni pangu.
Maana ameona kibali machoni pangu.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu,
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa nani? Ndio watu wa Mungu, ninyi wa Kristo, hey, come on. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa nani? Mwenye ufahamu na afahamu, na mwenye masikio asikie maneno ya Mungu. Roho mbaya itoka kuzimu tu. Mungu anapokuwa anafanya mambo ambayo ni ya ajabu. Na roho mbaya kutoka kwa Mungu ni mbaya kuliko hata ya kuzimu. Kuzimu ni cha mtoto. Ibilisi anaga roho mbaya, ni kama anafanya machaura. Hello. Fikiri tu. Katendewa mema. Sababu Mungu amefahamu moyo wa Sauli kwamba alikuwa anamtafuta Daudi ili amuue. I say, twende mbele kidogo tusikie maneno haya.
Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu.
Kutoka kwa Mungu. Hiyo Mungu imeandikwa kwa M, herufi ndogo ama herufi kubwa?
Herufi kubwa.
Na inamwakilisha Mungu aliye hai juu mbinguni.
Ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi.
Ilipomjilia Sauli, Daudi akashika kinanda. Wapi Emmanuel? Mungu akubariki sana. Hii maana kapiga kinanda hapo akapata kupona hata. Anaweza asubiri lakini akapiga kinanda hapo akapiga vizuri alafu akasikia moyo wa mtu unainuka tena. Zamani mimi nilikuwa nikisikia inapigwa piano, nasikia kubarikiwa zaidi. Mpaka nasema kumwambia Mungu anapiga piano, hey, Bwana msaidie, muinue. Kazi hii ya kupiga piano inapopigwa vizuri, ikachanganywa na drums, ikachanganywa na masuala ya gitaa, ikapigwa vizuri, alafu naye Daudi akatoa sauti iliyo njema, ikasika vizuri, watu hapo wanapona.
Amen.
Roho zilizokuwa zimewekwa zinafanya zinawaachia watu. Twende mbele.
Akakipiga kwa mkono wake.
Akakipiga kwa mkono wake.
Sijui kama wanangu mnapiga nanda huwa sijui mshawahi kuombea mikono yenu. Wewe mnaombeaga eh? Lakini pia amka saa 8 usiku, piga magoti, mwambie Bwana, inua mikono yangu leo juu. Nataka ninapokwenda kupiga Mungu vyombo hivi Bwana, nataka ule uzuri utakatifu ushuke, alafu unihudumie mimi kwanza, nikafanyike bomba la kuwahudumia watu wengine. Yaani ufanye, unajua Mungu wa ajabu Bwana. Anafanya kwanza kwako wewe. Ndio fanyaje? Fanya na watu wengine pia. Hata pia ukimpelekea mtu kwamba akagae vyakula kule Ethiopia ama kule Monduli, lazima kwanza tuache kwanza kilo 50 ya mchele. Tuache pia nyama ya kutosha nyumbani kwako. Kama unaenda kugawa kalamu, lazima zianze kwako. Hakunaga anayekwenda kugawa vyakula asianzia wapi? Si ndio jamani? Maana huwezi kwenda kugawa naenda kugawa mchele alafu kwako hakuna kilo 1 ya mchele, inawezekana? Hiyo ndio kanuni. Twende mbele kidogo.
Naye Sauli akaburudishwa.
Sauli akaburudishwa
na ile roho mbaya ikamwacha.
Na ile roho mbaya ya Mungu, yaani kwa Mungu mpaka na jamani, sababu sauti ndugu yangu ya piano. Daudi akamtendea mema. Akajua jamaa ameshikwa na wazimu. Na hii wazimu iliyomshika, wacha nimpigie muziki. Kwa muziki, kwa jamani, muziki ni dawa.
Sana.
Naamini kuna mtu ambaye akisikia muziki fulani mahali hapa anasikia kurudishwa. Si ndio msetu? Mtu ambaye akisikia muziki fulani inapigwa, anasikia huku naye anapata uhai mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mtu mwingine ambaye, lakini sijasema mkasema ile zile wololo wololo. Sasa hapa sasa muziki. Yuko mtu ambaye akikaa wiki nzima hajafika kanisani, lakini akifika hapa akuta uimbaji wa siku hiyo ni mzuri. Anasikia wow, nami ni mtakatifu. Kumbe alikuwa mchafu, lakini ghafla kwa nani? Ile roho mbaya ikamwachia, akapata roho nyingine ya utakatifu. Anasema hamna kitu kibaya. Enyi watu wa praise na watu wapiga vyombo, muwe makini sana. Mnafanya kazi nyingine ambayo ni kazi nzuri ndugu zangu. Sasa si shida ni kwamba unatoka kwenye mashughuli zako, kwenye kazi mbele za Bwana, unaruka tu hapo. Ndio mtu kitokea muziki umeachiwa ucheze, umeona kama mshumaa wa Pasaka. Muwe mnaombaga mbele za Mungu. Si ndio? Kwa sababu kuna namna ambayo pia mnawaponya watu kwanza, ndio pasa aje awape chakula. Wanasikia raha. Kanisa bila uimbaji hakuna, hiyo sio kanisa. Lazima sifa hii. Alafu hiyo basi ni sifa ambayo sio, maana kuna watu wengine hapo wakiimba hapa ni makabachori. Alikuwa anasengenya mchana alafu anakuja hapa anashika mic anaimba. Ni makabachori yao. Alikuwa na mambo yake ya kijinga, alafu sasa unakuta pia kabinti kanaimba praise kule kwenye kona pasipo na taa, mtu anaongea na mtu ni aje. Makabachori hao. Jikabidhi mbele za Bwana. Wewe ni mwana wa Asafu. Kama una mambo yako ya kijingajinga, achana nayo. Wewe ni mwana wa Asafu. Wewe kwa kupitia wewe pia vita vinapiganwa, tunashinda. Hata kabinti kanaanza kuombaomba hela za wanaume, mtumie basi kwa chako wewe. Tuma 2000 ndio utajiunga. Ombaomba kama huyo hoja anakuwa mwimba praise. Atapiga za watu za simu au ndio ndio naimba imba. Acha mara moja. Amen. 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 Malizia hapo mama. Si tayari kama imeisha eh? Mungu akubariki sana na kuinue zaidi. Daudi akaendelea kujipatia kibali. Wewe shangaa anataka uwawe, lakini alipoona wazimu imemuinuka mfalme, akachukua piano akapiga jamaa, wazimu ikamwachia. Ima tujifanye kidogo kidogo, pepo akija mahali hapa akipagawa, sisi tupige tu vyombo. Naomba leo tupate ufunuo kwa watu wapiga vyombo. Unajua tukipiga vyombo vizuri mahali hapa tunatoa sauti ambayo ni sauti nzuri sana. Kumbe kuna watu ambao watapona kupitia muziki. Kuna watu wengine ambao wamepata na wazimu kule nyumbani kwao, wazimu inawaachia hapo kupitia muziki mzuri. Lakini pia kupitia mwimbaji ambaye hajakurupuka. Anaimba katika hali ambayo ni njema. Amen. Yesu apewe sifa. Ninyi walimu wa praise pia muwafundishe watu kuimba katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tumegundua leo pia licha ya somo kwamba tumegundua kwamba Kumbe nayo muziki ina sehemu ya kuwafungua waliofungwa. Inatoaga wazimu ati hiyo maneno. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Twende sehemu nyingine ndugu zangu. Samuel wa kwanza sura 27, sorry, 27 mstari wa 4 na wa 6.
Samueli wa kwanza 20 mstari wa 4.
Samahani kidogo. Samuel wa kwanza sura ya 27 mstari wa 4 na wa 6 mpaka wa 6. Samuel wa kwanza sura ya 27 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Naye Sauli
Sauli
akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi,
akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi,
wala hakumtafuta tena.
Wala hakumtafuta tena.
Daudi akamwambia Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako,
Daudi akamwambia Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako,
na nipewe mahali katika miji hii,
nipewe mahali ya kukaa katika miji hii,
mojawapo mashambani, nipate kukaa huko.
mojawapo mashambani, Nipate kukaa huko.
Mbona mtumwa wako akae katika mji wa kifalme pamoja na wewe?
Mbona mtumwa wako Akae katika mji wa kifalme pamoja na wewe?
Ndipo Akishi akampa
Ndipo Akishi akampa, sema tu hiyo mambo hata Kimeru sema.
Siklagi siku ile.
Siklagi siku ile.
Kwa sababu hiyo, huo mji wa Siklagi ni mali ya wafalme wa Yuda hata hivi leo.
Kwa sababu hiyo, huo mji wa Siklagi ni mali ya wafalme wa Yuda hata leo. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokimbia huko akamwambia, kama nimepata kibali, nimefanya mazuri hapa, nikapata kibali kwako, siku nipatie mali ni ikafanyike ni sehemu ya kwangu na mimi niishi humu. Alipopanunua na alipopewa tu, ghafla ikawa ni sehemu ya wafalme mpaka na leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ikawa ni mahali pa wafalme mpaka na leo. Ukitenda mema kwa watu unapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata kibali. Mungu apewe sifa. Andika pointi nyingine, japo tutasema manake muda na muda unakimbia. Andika tu sababu najua muda umeenda. Tutakwenda kufanya maombi kwa pamoja. Pia tuingie tena sehemu hii kesho. Amen. Mungu ameazimia kukupa kibali mbele za wakuu katika mahali unapokaa. Mungu ameazimia kukupa kibali mbele za wakuu mahali unapokaa, mahali maana yake unapoishi, kwamba kama kuna mtu mkuu katika mahali unapoishi, Mungu yeye ameazimia akupe kibali. Kwa hiyo kama kuna kiongozi usimwogope, jua umepewa kibali. Kama kuna rais, wewe ndio umepewa kibali. Mungu apewe sifa. Na najua kwa sasa pia watu wanaogopa pia, kumbe Mungu ameshatoa kibali, imekuwa hiyo kibali akidai mbele ya mtu mkuu, ili kusudi ajikute pia anapata kibali mbele za yule mtu ambaye ni mkuu. Yesu apewe sifa. Daudi hakuwa na sifa kubwa sana, lakini akapewa kibali mbele ya mfalme Sauli. Na baadaye pia akampa nafasi ya ama position hiyo ya Sauli, akawa ni mfalme. Haleluya. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Naomba tusimame wote wakati tukumwombe Mungu kwa pamoja leo. Kufanya huduma hiyo. Fundisha tu kidogo alafu tufanye maombezi sababu ya kuombea wakina mama wale wapate kibali. Mungu asifiwe sana. Napenda kuomba Mungu wakati huu. Kila mtu akafungue kinywa. Kila mtu akamwambie Mungu, nimesikia haya maneno. Nimesikia vile wewe pia kumbe umemkalisha mtu kwa makusudi. Nimesikia pia Mungu kama Mungu umenipanga nikae mahali hapa. Mungu yuko wapi basi majibu ya kwangu? Nimesikia kwamba hata Hana alipopewa temptation, ghafla akujali jambo hilo, akawa ni mtu mwenye moyo ambao ni wa hekima na akapokea siku hiyo majibu yake. Wewe jipime kama na wewe pia, je, una moyo wa kustahimili ama ni mtu ambaye uko kama tishu, ili kusudi adui asinyang'anye kibali. Maana adui anapo saa Mungu anaporuhusu mtihani ama anaporuhusu kupimwa kwa moto ili upokee, ndipo naye adui anapoinuka akufanyizie hali fulani ambayo ni ya kiburi ili ukose. Kristo Yesu awe msaada kwetu. Kama tunapokwenda kuomba, naomba kesho saa 8 kamili nione watu hawa. Nimuone Subat, na kama hayupo naomba mtu mwingine atampigia.